Bana, inapokuja michongo ya kutafuta siku zote bana, kila mtu anakuwa na ndoto zake, fahamu hilo pia. Kama ulikuwa huna ndoto zako mshikaji wangu, inabidi ujipange sana. Kama mwaka 2019 mambo ya kwenda poa kihivyo, pia time nzuri sana, mwaka bado mchanga, 2020 time yako nzuri sana kwa ajili ya kupambana, au sio? Big hii inasema dream big, au sio bwana? Hii ni CARRYMASTORY TV bana, hii moja kwa moja kwenye studio mpya ya producer ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, namzungumzia ABBAH Process, au sio? By the way, pia ABBAH Process ana studio mpya na leo kwa mara ya kwanza kupitia CARRYMASTORY TV tunaidondosha. Mimi naitwa Roger, bana, behind the camera mshikaji wangu Brotherhood niko naye ABBAH Process, mzee mwenye hiti zake nyingi sana mjini. Baba, inakuwaje?
Bana poa, nakuaje? Mimi niko poa kabisa.
Fresh kabisa. Bana, hongera sana. Bana, ni kitu ambacho pia mimi wakati naonaona kwenye picha kwenye Instagram nikasema nikionana na wewe lazima nikupe hongera zako. Hongera sana kweli.
Bana, nashukuru sana bana, nashukuru sana. Yeah.
Okay, tumetengeneza empire kubwa sana hii. No, mara ya kwanza nimeingia kwenye studio yako, studio nzuri, nimependa na muonekano na hata ukipiga picha una enjoy kweli bwana. Tupe ilikuwa kwaje yani mpaka tumepata mzigo kama huu?
Mimi naweza kusema kwamba hii ilikuwa ni dream yangu. So ni kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nacho kwenye maisha, naishi nacho, najua kabisa mimi nafanya kazi hii, lakini nataka siku moja niende nikaandae nianzishe empire yangu, niwe na watu wangu nafanya nao kazi, niwe na ofisi yangu kabisa. So ilikuwa hivyo kwa sababu mimi kuwa na studio, nimekuwa na studio way back, lakini sio ofisi kama proper office, kusema kwamba labda sehemu ambayo labda ofisi studio na ofisi na studio mbili kama hapa unaweza kuona kuna ofisi mbili, kuna hichi chumba cha kutengenezea nyimbo kama hivi, lakini kuna chumba cha mixing hapo. Yeah.
Okay, that's nice. Bana, moja kati ya movement kubwa sana kwenye mziki, na unajua unapokuwa na hustle afu mwisho wa siku haupati kitu kama hiki, ujue kuna tatizo. Tupe experience kidogo huko nyuma, jinsi ambavyo ulikuwa unafanya kazi na sometimes ulikuwa na vitu fulani ambavyo pia unaviwaza labda kwa namna moja ama nyingine, haukuweza kufanikisha. Sometimes ulikuwa unakata tamaa, unasema da bana, nitafikia level hii ambayo pia niko nayo leo.
Yeah, sure. Sometimes sio kukata tamaa, sometimes inabidi ndoto yako ikutishe ili ujue kwamba una achieve kitu ambacho ni kikubwa. Lazima ndoto ikutishe. Sometimes unarudi nyuma unaona hichi naweza kufanya kweli, unajua. So ukiona ndoto yako iko hivyo, basi ujue ni ndoto kubwa na ndoto ambayo inaweza kuja kukuheshimisha. So sometimes narudi nyuma naona hata kipindi ambacho naanza kutengeneza, niko narudi nyuma naona bana, hii nyumba kubwa sana, nitawezaje kukamilisha kila kitu kuwa sawa? So ilikuwa hivyo, lakini the end of the day Mungu amebariki, mambo yanaenda, saa hizi kazi zinaanza na vitu kama hivyo. Lakini ilikuwa ni ndoto yangu way back. Hata watu ambao na familia yangu ambao niko nayo wanajua, nilikuwa najaribu kuambia kila siku kwamba inabidi tufanye hivi, tufanye hivi, lakini tuwe na goli kama hili. Yaani tuna magoli mengi ambayo tulikuwa nayo, lakini nadhani hili ndo main goli ambalo labda kuanzia hapa magoli mengine yanaanza kwenda. Lakini goli la kwanza lilikuwa lazima tuwe na ofisi yetu, tuanze kazi zetu rasmi kama ABBEH Music na vitu kama hivyo. Yes, so nashukuru Mungu. Yeah.
Okay. So share na sisi experience kidogo, labda kwa mtu ambaye pia anamtazama ABBEH, anamsikia tu ABBEH kwenye ngoma na nini, anamsikia tu juu kwa juu. Hem, tupe historia fupi hata dakika moja hivi ya muziki, ya jinsi ambavyo pia umeanza kuhustle na vitu kama hivi.
Mimi nimeanza kuhustle muda mrefu sana kiukweli. Unajua sisi watu ambao tumetokea kwenye tuseme familia za dola moja. Unaelewa familia za dola moja nikikwambia hivyo, yani kwamba familia zile za chini kidogo. Mimi nimezaliwa Mburahati. Unapojua Mburahati huko mnazaliwa, sio ukizaliwa kwamba ukizaliwa tu wewe unakuta umeshaandaliwa kila kitu. No, Mburahati ukizaliwa kila kitu unakuta inabidi wewe uandae mwenyewe. Unajua kama mimi wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kwenda kunisomesha kwenye shule za muziki na vitu kama hivyo, so ilikuwa ni ngumu kwenye mimi mwenyewe kujaribu kutafuta njia za kujifunza kwa nguvu na vitu kama hivyo. Yeah, so mdogo mdogo nilianza, nashukuru Mungu. Tangia muda mrefu, tangia mwaka 2005 na hivyo hivyo mdogo mdogo naenda najifunza mimi mwenyewe, nahangaika. 2004 naenda naenda naenda. Sikupata nafasi ya kupata maproducer kwa sababu maproducer, unajua ukimtafuta producer, bwana naomba nifundishe, ni kazi sana. So nilikuwa najaribu tu mwenyewe kufuata akili yangu inaniambia nini. Nasikiza nyimbo za watu kuna rafiki yangu mmoja aliniletea program ya kugonga biti, nikaanza kujifunza mimi mwenyewe kugonga biti na vitu kama hivyo. Nikakutana na Young Keys, Rento, muda mrefu ndo yani rafiki yangu, tukaanza kujifunza pamoja, bwana una kitu hichi hichi, tumejifunza pamoja, tumeenda tumeenda na vitu kama hivyo.
Kiz Morento, Mix Killer.
So yeye akawa na njia zake na mimi nikawa na njia zangu.
Yeye lakini alikuwa akishaanza kujuana na wasanii muda mrefu, anafanya nao kazi, lakini wasanii hawampi thamani au mheshimu, unajua zile wanafanya kazi hawampi shout out na vitu kama hivyo. So mimi katika kupush push kwangu nikaanza studio yangu ya kwanza Nata Records kwa Toshi mwaka 2012. Nikafanya kazi pale mpaka 2013 nadhani, yeah. 2013 2014 mimi nikapata bahati ya kutoka pale kwenye ile ofisi. Nikapata bahati ya kuwa na kiofisi changu mimi mwenyewe. Nilipushiwa sana na brother yangu anaitwa Adam Juma, the video director kama unamjua. Alinipush, akanipa baadhi ya vifaa, akaniambia bwana Aba, mimi nataka nikusupport wewe na watu wako. So anza kufanya kazi kwa mara ya kwanza. So kwa mara ya kwanza mtaji alianza kunipa ni Adam Juma. Alinipa vifaa kadhaa na baadhi ya vifaa vingine ambavyo vimemiss, akasema bwana hivi tutavitafuta vifaa vingine tutaviongeza, anza kufanya kazi. Nakumbuka hata kodi ya kwanza ya huo mjengo mwaka 2013 yeye ndo alinilipia. Jengo lilikuwa mjengo kipindi kile nakumbuka, tunaanza kulipia 150,000 imagine kwa mwezi. So nakumbuka akalipa mwaka mzima 1,800,000, siwezi kuja kuisahau. Akalipa akaniambia bwana Aba, sikiza, tutafute wasanii wetu tuanze kufanya nao kazi. Ndio tukatafuta Waswazi kama nakumbuka.
Wale wakina Black.
No, wale Uswazi. Sasa baada ya Uswazi wakaja Waswazi ambao kuna kundi la watu watatu walikuwa wanaimba, watu watatu wanne. No, watu watano. Alafu baadaye kaja akawa watatu. Akawa Dream, Palala, Mfalme Ninja, Harriet na hivyo. So tukaanza kufanya nao kazi, project tunazipeleka mwaka wa kwanza. Bro akasema bwana sikiza, mimi nimekulipia mwaka wa kwanza hapa, inabidi upambane. Mwaka ujao mwenyewe upambane, ujue unapambana vipi, ulipie hapa. Mambo yaendelee. Na bro anaona kabisa kwamba huyu hana uwezo kulipia sasa hizi. Lakini mimi najaribu kumpa changamoto. Akawa ananipa changamoto, twende tunafanya kazi wasanii hivyo hivyo. Wasanii wetu akaniambia kabisa kwamba bwana, hii studio ya kwako. Hawa wasanii wako watakuja kufanya kazi, wengine fanya nao kazi. Ila jua kabisa inabidi macho yako yawe kwa hawa wasanii wetu ambao tunawasimamia sasa hizi. So ilikuwa hivyo, safari ilianzia pale. Baada ya hapo nikaanzisha kundi lingine la Unit X ambapo alikuwa Baita na Shebi Medicine. Shebi Medicine nadhani watu wanamjua sasa hizi.
Yeah, namjua.
Baita pia ndio huyu ambaye mimi msanii wangu nimemtambulisha. So kundi lao likaenda likavunjika kundi lao. Hakukuwa tena na kundi. So baada ya hapo Shebi anafanya vitu vyake vingine, Baita mimi nikawa nimebakia naye tu. Nikatoka Mburahati nikahamia Mikocheni. Nikahamia Mikocheni pale kwa nguvu zangu mwenyewe sasa. Nikahamia Mikocheni nini pale nikaanza kufanya kazi mdogo mdogo. Ndio hapo nilipotengeneza Ameniweza ya Umeniweza ya nani ya hizo business na Abela kipindi kile kundi lao, group lao lile. Yes, amazing. So nimetengeneza kazi kibao pale.
Okay. So ngoma yako ya kwanza kabisa ambayo pia ilienda viral kwenye media unaikumbuka?
Yeah, nakumbuka ngoma yangu ya kwanza ambayo imefanya vizuri sana kwenye media ilikuwa ni mwaka kule kule Mburahati kabla sijahama, nyimbo ya Darassa, Kama Utanipenda. Ile ndio nyimbo yeah, ile ndio nyimbo ambayo ilinitambulisha kwa ukubwa sana kwenye industry na watu kujua kwamba kuna mtu bwana anaitwa Aba bwana producer.
Na Rich Mavoko. Simu hapo zikaanza kuita.
Simu zikaanza kuita mzee wangu, unajua watu wanaanza kujua kwamba bwana huyu jamaa anakuja na touch zake, kila mtu anaongea lake, bwana yeye ndio mwaka wako, unajua zile. Hiyo kwa 2015. So hivyo hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza kufanya ambayo imekuwa kubwa. Yeah.
Nani alikutanisha na Darassa for the first time wakati mnarekodi Je Utanipenda na Rich Mavoko?
Kitu ambacho watu wengi hawajui, mi na Rich Mavoko tumetokea same hood, Mburahati. Rich Mavoko naye pia ni mtu wa Mburahati. So alikuwa ni rafiki yangu muda mrefu sana. Anakuja hivyo hivyo, anakuja studio kwangu, tunatengeneza tengeneza video demo hivi. Mimi nilikuwa msanii mdogo, producer mdogo. So anatengeneza tengeneza naye demo na vitu kama hivyo. Kuna siku nakumbuka historia yake alinihadithia vizuri Darassa ilivyokuwa. Na Rich Darassa alikuwa na urafiki na Rich kabla yangu. Kwa hiyo kuna siku alipanga kwenda studio kama kwa Amiga Tiger Magomeni. Lakini sasa hiyo siku Mavoko gari lake liliharibika na fundi wake garage iko Mburahati na mimi niko Mburahati. So wakatoka Tabata ambapo Mavoko alikuwa anakaa, wakaja mpaka Mburahati kufuata gari. Kuja pale wakasema bana twende kwa Aba tukakaekae tukazugezuge, fundi akimaliza gari atuletee gari twende kwa Amiga kufanya kazi.
Zuezuge.
So kufika pale studio wakaona wasipoteze muda hivi hivi tu na Darassa. Kwa hiyo wakaja wakaniambia bana, lakini hebu tujaribu kufanya kitu chochote, hatuwezi kujua. Kwa hiyo tukajaribu kufanya kitu, Ndio tukafanya ile Kama Utanipenda. Sasa kufanya Kama Utanipenda ndio ikawa ngoma nzuri, ngoma kubwa. Unajua, from there mimi ndo nimejua, yani hiyo siku ndo ya kwanza naonana na Darassa, na siku hiyo ambayo mimi naanza kufanya kazi na Darassa rasmi.
Kwa hiyo hapa Rich Mavoko ndo amekutanisha na Darassa.
Ndo akawa connection, daraja la mimi kujuana na Darassa. Kwa akaja pale, Darassa akawa, bwana, mbona huyu kama mtu ambaye na match naye vitu. Kwa hiyo Darassa akawa mwanangu kuliko hata Rich Mavoko ambaye mimi nimejuana naye way back. Kwa hiyo Darassa akawa mtu wangu karibu sana, akawa anakuja studio sana mara nyingine nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Yaani tumeona hapa vifaa vingi sana hivi, au sio? Studio kali na nini, kitu ambacho pia kimenifurahisha zaidi. Labda kuna mtu nyuma anakusaidia labda kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja ama nyingine tumeona vifaa vingi na nini ile, na nimeona pia Dream Big na nini, unajua kuna mtu ambaye pia anakuback.
Niseme uongo, unaona hayo ma dream big na nini nini ni vitu ambavyo mimi ninavyo kwenye kichwa changu. Mimi na dream big, mimi naona vision kubwa sana na vitu kama hivyo, so na nina goals zangu. Kwa maana hiyo mimi hizi ni nguvu zangu mimi mwenyewe, nisikudanganye. Hizi ni nguvu zangu mwenyewe kwa kuangalia kwamba okay, nifanye kitu gani, ni push nini, nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Of course support zipo za watu wachache ambao wanatuzunguka kwamba bwana hapo nimeona kuna hivi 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 tufanye kitu fulani, lakini sio kusema kwamba ndo watu ambao wanaweza kununulia vitu kama hivi. Uongo. Hizi ni nguvu zangu mwenyewe. Support za watu ziko kwenye ushauri, kwenye nini, sometimes kwenye nini, kibinadamu hiyo ipo kwenye maisha. Lakini hizi ni nguvu zangu mwenyewe, nashukuru Mungu. Ni nguvu zangu mwenyewe na watu ambao wananipenda, wananikubali, wananibeba, nasikiza na brothers zangu bwana kwa ushauri hapa, kushauri, unajua kwa sababu pengine labda mtu akikupa material thing sio thamani kama akikupa ushauri. Pengine ushauri ndio unaweza kufanya wewe ukawa nacho ambacho tuko nacho leo. So nao my brother kunishauri, nao my brother kupishana kwenye vitu vingine, lakini hii ni nguvu yangu mimi mwenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Anyway, nilitegemea pia kwa sababu mshikaji wetu wa Adam Juma ndo ni mmoja kati ya watu ambao pia alikusaidia kwa namna moja ama nyingine. Nilitegemea ungempa heshima moja kubwa. Naona picha ya Darassa huko mzee wangu.
E bana, Adam Juma ndo anasema he is my brother, he is my father. Lakini Darassa ni kwa sababu ya ile nyimbo yetu muziki ilikuwa kubwa. So pale ile sio picha yake, ile ni tuzo ya mdundo walimpaga kama certificate fulani, so hivyo. So ile inaonyesha tu heshima ya nyimbo yake ilikuwa ina downloads nyingi, ndo akampa. So haiwezi kuweka nyumbani ile, kwa sababu nyumbani hapajampa ile nyimbo, hapajampa ile tuzo. Ile studio ndio imempa tuzo, so lazima ije kukaa studio kwa heshima ya studio.
Okay, so Darassa ameplay part gani kwenye career yako?
Of course yeye ndo amenitambulisha vizuri kwenye muziki. Mimi nimeweka effort zangu kama producer, lakini yeye pia ameplay part yake kama artist kuaminisha ulimwengu kwamba okay, huyu jamaa ana kitu, huyu jamaa inabidi tumwangalie vizuri, kwa sababu kama ninavyokuambia nilikuwa najuana na wasanii wengi before, unaelewa vizuri, lakini wengine walikuwa wanachukulia poa tu kwamba this is just a producer, huyu ni producer tu ambaye yupo, lakini yeye amenipa heshima yangu kwamba bwana, huyu mimi najua ni zaidi ya producer, unaelewa hiyo, kwamba huyu ni zaidi ya producer, ananiheshimu, tunaheshimiana na vitu kama hivyo, so na kila sababu ya kumappreciate, yeah. Lakini pia umeongea swala la Adam Juma. Adam Juma is my father, yani ibaki kwa hivyo kwamba he is my father, yani kwamba kwenye maisha yangu mimi siwezi kuja kumsahau kwenye maisha yangu.
Sawa. Anyway, asilimia kubwa ABBEH anafanya kazi sana sana na Maua Sama, au sio? Tunafahamu hilo pia, na I think najua una wasanii wako ambao pia hawajachomoka. Naona this time around umekuja na msanii wako ambaye pia umemuintroduce. Nitegemea ABBEH for the first time pia amefungua studio, labda angekuja labda na msanii ambaye pia tayari alishakuwepo kwenye peak. Why imekuwa hivi?
Sasa sisi hapa hatuchukui hata tunasema vile kwenye maandiko yapo hivyo, unajua tuseme uokovu sio au sala nyingi ambazo inabidi ziende sio kwa wale watu ambao tayari wako safi, ni kwa wale watu ambao wamechafukwa, unaelewa vizuri, kwa watu ambao wana shida. Sio mimi nije nende nikamchukua msanii ambaye kashatoka. Msanii ambaye kashatoka hataki msaada kwa sababu tayari ameshatoka. Kuna watu ambao wapo ground floor, inabidi waje kwenye mainstream, inabidi waje kwenye peak, watu waone, ndio watu ambao wanataka msaada sana. Ndio maana mimi niko lazima nimkazie msanii mkubwa kwenye pesa, yani pesa nyingi kwa msanii mkubwa anilipe, na naweza ka demand. Naweza kaniambia bana, mimi nataka nikupe kiasi hichi, nikamkazia. Lakini msanii mdogo nikamwambia njoo hata bure, nikamfanyia, kwa sababu najua huyo msanii mdogo ndio mtu ambaye anataka sana msaada. Lakini pia huyo msanii mdogo ndio mtu ambaye kesho unamtengenezea mazingira yeye kuwa mkubwa na vitu kama hivyo, yeah.
Okay, so utaratibu ukoje? By the way, pia tunajua kuna kwenye studio nyingi huwa kuna utaratibu fulani wa kurekodi, au sio? Na hii ni studio mpya kwa mara kwanza. Utaratibu wa ABBAH kuja kufanya ngoma hapa kwa msanii mkubwa ama msanii ambaye pia anakuja, utaratibu ukoje?
Utaratibu lazima kwanza mtu awe na kipaji. Huo ndio utaratibu wa kwanza. Lazima uwe na kipaji kikubwa na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Lakini kwa wasanii wakubwa hela yake inajulikana ni kiasi gani mimi na charge kwa nyimbo.
Lakini stori za mjini kwamba ABBAH bana, nyinyi maproducer ambao pia tayari mshakuwa na piki asilimia kubwa, wasanii ambao tayari waishatoboa wamewafanya nyinyi mmekuwa kama washikaji zenu, sometimes wanakuja wanarekodi bure. Yani labda ABBAH bana, mdundo fulani kama nimeuelewa hivi, hii ikoje? Hebu iweke clear.
Unajua ndio maana nimesema, ndio maana mimi nimeweza kutengeneza studio yangu mwenyewe, naweza kufanya maisha yangu, naweza kudrive maisha yangu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya sikuweka ukaribu na wasanii sina huo ukaribu na wasanii wa kuharibu biashara yangu. Nao karibu nao kama rafiki, kama nini, kama wafanya biashara, lakini hiyo sitaki iharibu biashara yangu. Ndio maana msanii yote mimi akija kufanya kwangu mkubwa, kama ni msanii yote ambaye akisha kufanya kazi mkubwa, muulize tunafanya kazi bure, atakwambia. Mimi sijawahi kufanya kazi na msanii bure bro. Sifanyi kwa sababu okay, the end of the day this is business. Na inabidi biashara iendelee. Sawa, mimi kama producer vitu vinabidi nifanye financially nijiweze kulipia kodi ya jengo, kulipia nini, nitalipa wapi kama wewe msanii mkubwa unakuja kwangu unilipi kazi? So mimi hiyo nilikataa tangia mwanzo, na ndio maana nadhani majibu yake unayaona. Ndio maana nasema nani yupo nyuma yako? Hamna mtu nyuma yangu. Ni kwa sababu mimi najaribu kutengeneza biashara yangu kwa biashara ya kunifaa. Yeah, wasanii wakubwa wanakuja wananilipa vizuri, na msanii mdogo, yani niko radhi mimi nimsaidie msanii mdogo kufanya kazi bure, lakini sio msanii mkubwa. Kwa sababu msanii mkubwa tayari ana platform, tayari ana income inaingia kwa sababu kwenye muziki. Kwa nini asilipe muziki? Yeah.
Okay, sawa. Anyway, ABBAH, by the way, kuna changamoto I think, challenges hapa na pale uliwahi kukutana nazo maybe mpaka umefika leo na studio yako na nini. Challenge gani ambayo pia unakutana nazo those days mpaka leo umesimama hivi?
Changamoto nyingi mzee. Unajua kuna muda anafikia yani pakavu kabisa yani afu uelewi yani upo zako mtaani tu uelewi. Changamoto nimekutana nazo nyingi sana, niseme uongo. Yeah, lakini changamoto nyingine ndio hizo, wasanii wanashindwa kuelewa thamani ya vitu. Sasa ukimuelezea thamani ya vitu, ukimletea njia, wengine wana mind. Unajua bwana anakaza sana mchizi anajiona kama yeye ndo nani, yani kama
Nimeshakuwa kwenye pika nachukulia poa.
yani mchizi anajiona yani P Funk. Nishapata hiyo kauli. Yani anajiona kama ni mbabe yani. Kwamba yani mbabe anaweza kufanya kitu chochote. Sasa mbabe vipi kwenye hii biashara? Mimi nakwambia hii biashara yangu. Ili iwe biashara fanya hivi, iwe biashara wewe ufaidike na mimi nifaidike. Ukimwambia yani yule jamaa yule anajiona ni kama yeye ni kwamba yeye ndo mbabe. Sasa mbabe, kuna ubabe kwenye biashara mshikaji wangu? Hakuna ubabe kwenye biashara. So hizo changamoto tunakutana nazo sana. Mtu anakuja anataka kufanya kazi bure. Sawa, bure tunaweza kufanya kazi bure. Lakini nikikupa terms za bure usikatae. Ukipata, kwa sababu hata mimi, hata wewe mwenyewe ukitaka leo saizi hapa, ukimwambia msanii njoo kwenye show yangu bure, atakuja? Hawezi kuja bure. Ukimwambia njoo bure, hawezi kuja bure. Lakini yeye anataka kufanya kazi bure.
Nimemsikia pia Kapipo na story ambayo ninayo pia, Kapipo ni mdogo wako kabisa real. Niko sahihi?
Kapipo ni mdogo wangu kabisa kabisa, yani mdogo wangu, na nimejaribu kumtengeneza tangia muda mrefu, nimejaribu kumshape kuwa Kapipo.
So ili kuwa kuwaje yani, unajua sikutegemea kama like labda ningetegemea labda ABBAH kwa sababu ni producer angekuja pia mdogo wake ambaye pia anafanya muziki anaimba, I mean. Imekuwa tena kwenye production. Nani alimwambia pia anaweza production?
Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, mimi nina ndugu wengi, lakini Kapipo ni ndugu ambaye ni mdogo wangu ambaye amenionyesha kwamba yeye anaweza kuwa producer, kwa sababu anapenda kuwa producer, na sio leo, yani ni muda mrefu ninavyokuambia, mpaka yeye mwenyewe ameanza kujipa effort kwenye kujifunza, anaonyesha juhudi, anajifunza na kila siku anakuwa kwenye producer. So mimi naona okay, kumbe huyu anafaa kuwa producer mzuri, na kweli leo amekuwa producer mzuri, anafanya vitu vikubwa, tunaona na vitu kama hivyo, yeah.
Okay. By the way, kama ulikuwa mjui Kapipo, Kapipo amefanya ngoma na inatosha ya Mario, bonge moja la hit ya.
Lakini pia amefanya ngoma mpya za Nyemo, Watabamba na Jakararo. Yeah, ni producer mkubwa, producer mkali, amefanya nyimbo nyingine za watu wengine, yeah.
Okay. So ABBAH, nitegemea pia nimeingia studio na labda ningekutana na bango na nini na sijajua studio inaitwaje bana, ni ABBAH Music ya au ni Dream Big?
No, ni ABBAH Music, kama unavyo ABBAH Music ndio studio inayoitwa ABBAH Music. Na yeah. Na bango pia lipo.
La ABBAH Music pale, nadhani soon utaanza kuliona, lakini studio yetu ABBAH Music ndio studio inayoitwa Dream Big. Ni vitu ambavyo mimi nikiwa nafanya kazi hapa nikiangalia Dream Big naona kwamba okay, sitakiwi kufikiria kawaida, inabidi niwe na dreams ambazo zinanitisha, yani niwe na malengo makubwa kwenye kazi zangu. Yeah. Hiyo ni kitu ambacho kinanimotivate kuwa mimi. Yeah.
Okay, ene tumegemegee kidogo kidogo. Unajua kuna stock nyingi sana huko mzee wangu zimeshaanza kutengenezwa. Ni mzigo gani, kiasi gani, labda msanii gani ambaye pia tayari shafanya ngoma na nini na vitu kama hivyo?
Bana, sasa hapa wasanii nikianza kutaja list hatuwezi kuishia saizi, wasanii wengi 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 sana. Na 2020 nadhani siwezi kuongea sana.
Balaa.
Nataka unajua mzungu mwenyewe anakwambia kuna neno anakwambia action speaks louder than words. Na vizuri. So mimi nadhani maneno yangu haya sitaki ya vitu. Mimi nataka vitu ambavyo navifanya ndio akafanye kazi. Sasa ndio tuseme kwamba okay, jamaa alikuwa anaongea vitu. So mimi nadhani hii 2020 tuna vitu vingi vya kuwaletea. Tumeanza na msanii kama label, tumeanza na artist kama label, tumemtambulisha artist, lakini tuna vitu vingi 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 vingi. Yeah.
Okay, so nikutupe tena kwa Darassa kidogo. Najua tumepiga stories za Darassa nyingi sana hivi. Nataka kupata experience kidogo kuhusiana na Darassa. By the way, pia ni msanii mkubwa, alishakuwa mkubwa way back na wewe umekutana naye tayari alishakuwa mkubwa. Ulikuwa unakutana na challenge gani ambapo wakati unafanya kazi na Darassa na this time around mmekuwa washikaji na vitu kama hivyo?
Changamoto nyingi zilikuwa zitoki kwa Darassa. Changamoto nyingi zinatoka kwa watu ambao wanatuzunguka. Watu wengine wanatoa kauli chafu, wanasema wewe nini unampendelea Darassa? Wewe nini unaona sijui nini Darassa?
Kama star au washikaji tu?
Hata mastaa wengi wanasema wewe nini sasa sielewi mimi, sababu naona nguvu zangu ambazo ziko kwa Darassa, kwa sababu Darassa ni mtu ambaye mimi nafanya naye kazi, ni mtu ambaye mimi nina mkataba naye, unajua. So natia nguvu kwake, lakini pia msanii ukija kwangu kufanya biashara natia nguvu kwa msanii, kwa sababu najua majibu ya Darassa kwenye kazi yangu mimi natia kubwa ndio hiyo majibu ambayo natia nikitia kazi kwa msanii mwingine. So watu wana hiyo mentality mbaya kusema kwamba mimi labda nafanya kazi nzuri sana na Darassa na vitu kama hivyo. Sasa hiyo sipendagi kusikia mtu asema kwamba wewe nini unampendelea sana Darassa. Ah, napendelea. Wewe umekuja kufanya kazi na mimi, mbona sitakupendelea? Mbona mimi ama nyimbo nimetoa na msanii mkubwa ambayo ikawa labda sio hit. Nyimbo zote ambazo mimi nimetoa na wasanii wakubwa wote zimekuwa hit au uongo? So sipendagi mtu akiniambia kwamba nampendelea. Yeah.
Okay, sawa. By the way, pia 2020 this time around tunakuja vizuri sana. Hongera sana, mzigo mkubwa. Mimi na enjoy kuona watu kama washikaji kama hivyo mna step na nini. Nipe experience kidogo kufanya kazi na Maua Sama. Maua Sama ni moja kati ya watu ambao pia wanafanya naye sana kazi kwa asilimia kubwa. Mpaka nilikuwa najiuliza ina maana Maua Sama huwa hataki kufanya kazi na producer mwingine, ingawa pia juzi kati ameni prove wrong, amefanya kazi na Kimambo. By the way, pia nataka kupata pia experience kidogo kuhusiana na Maua Sama.
Maua Sama ni msanii huru, ana nafasi ya kufanya kazi na producer yoyote. Lakini unajua Maua Sama ni familia yangu. Yeah, so hata watu wakiona kazi nyingi na Maua Sama wasishangae. Lakini pia mbona Maua Sama anafanya kazi na watu tofauti tofauti. Kishafanya kazi na Mr. T-Touch, kishafanya kazi na Kimambo. Anafanya kazi na wasanii na hata mimi hapa nimekuwa mtu wa kwanza nikimwambia kwamba sometimes badilisha sound. Fanya kazi na producer fulani, fanya kazi na producer fulani. Yaani hiyo, yeah, iko hivyo.
Okay. Anyway, Abba umekuwa ni mtu fulani smart sana, very humble. Hongera pia kwenye hilo na sio mtu fulani kwa entertaining kwenye mambo yako. Na kitu ambacho pia umetusurprise kwenye huu mchongo. Kwa nini pia Abba ameamua kufanya maisha yake privacy kama hivi?
Mimi nadhani hii ni nzuri sana. Mimi hainitishi nikifanya hivi. Lakini nikiamua kuweka maisha yangu katika uwazi, nadhani itanitesa kwa sababu mwisho wa siku mimi yani nadhani ni tu aina ya maisha ambayo mimi nimeamua kuyaishi. Yani sipendi maisha ya Kiswahili Swahili. Japokuwa mimi ni Mswahili, lakini kuna maisha ya Kiswahili Swahili yataharibu biashara yangu. So mimi sipendelei sana hivyo ya.
Anyway, kwa mshikaji ambaye pia na wish kufika ABBAH Music, au sio? Tumpe location kidogo mpaka adondoke hapa ambapo pia si tupo kwa leo.
ABBAH Music ipo Wanyama Hoteli. Unapojua Sinza Mori. Ukifika Sinza Mori unaingia nayo barabara ya inayoshuka chini kuja Wanyama Hoteli. Ukifika Wanyama Hoteli pale pale Wanyama Hoteli, mtaa wa kwanza kulia, mtaa wa pili kulia, mtaa wa tatu kulia. Ukiingia mtaa wa tatu kulia, nyumba ya kwanza kulia, nyumba ya pili kulia, nyumba namba 4, geti jeusi hapo. Yani ukifika utaona tu hapa ABBAH Music na vitu kama hivyo.
Okay. Anyway, la mwisho pia, ila la mwisho kabisa tumalize mchongo. Natamani sana pia mwanangu umrudishe Rich.
Stori za mjini watu wanadai kwamba Rich kama anapotea kwenye muziki, na I think wewe ni mshikaji wako, unatamani pia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na hilo.
Sure. Unajua mimi siwezi kusema kwamba sijui mtu akiacha mziki ndo anakuwa akiacha kutoa nyimbo ndo kapotea au ana mipango yake binafsi, kwa sababu hata Darassa aliacha kufanya kazi kwa muda fulani kwa sababu alikuwa anajaribu kutengeneza biashara yake kuwa poa. Sijajua sababu ya Rich kukaa kimya kwamba ndo anapotea au vipi, lakini okay, mimi pia natamani kumuona leo anatoa nyimbo, natamani kuona anakuwa kwenye mainstream, anasimama kama zamani na vitu kama hivyo. Na nikwambie tu ukweli, jana nilikuwa najaribu sana kumpigia simu, naomba nikuonyeshe. Nimempigia sana simu lakini simpati kwenye simu. Nimempigia simu kama mara kadhaa kadhaa hivi. Sio kama maka simu yangu si kama itaonyesha kwa sababu inapigwa simu na watu wengi. Umeona? Umeona Rich Mavoko oh, Airtel. Nimempigia simu sana jana. Umeona? Nimempigia sana simu. Saa ngapi ilikuwa? Saa 1 usiku eh? Simpati. Kila nikimpigia simu simpati. Sasa najaribu kumtafuta sana. At least nipige naye story mbili tatu. Lakini nadhani sidhani kama kutakuwa na shida. Labda tu ameamua ku take break au kuna kitu anakiana. Sidhani kama lakini kama kutakuwa na shida yoyote.
Okay.
Lakini nadhani ni mashabiki ndio wana hiyo demand kwa sababu wamemiss mtu wao ambao wanampenda na vitu kama hivyo.
Okay, so share na sisi kwa producers ambaye pia wanatamani pia leo kuwa ABBEH, ambaye pia sisi tunamuona ABBEH tayari ishakuwa mkubwa.
Hard working. Hard working, lakini pia lazima uwe una vision. Yaani kuwa na hard working peke yake haitoshi kwa sababu okay, utapata hela yako, utakusanya hela zako, utaweka kwa sehemu nyingine, unafanya vitu vingine vya ajabu. Lazima uwe una dream kwamba mimi na dream kuwa nikishakuwa mkubwa nafanya kitu fulani. Kwa hiyo at least utakuwa hata kama hizo hela ndogo ndogo unakusanya, unaweka kidogo, unafanya kitu kikubwa ambacho nadhani kinaweza kuwa kina maana kwako. Lazima uwe na vision kwamba yani mimi mwaka huu nitafanya kitu hichi, mwaka kesho lazima nifanye kitu hichi, mwaka kesho kutwa lazima iwe hivi. Unajua, lazima uwe na hiyo. Hiyo ndio inakupush wewe kufanya vitu vikubwa ambavyo watu wanasema okay, yani hivyo. So producer mdogo yote ambaye anataka kuwa mkubwa ajaribu kuwa na hiyo vision, afanye kazi kwa bidii, angalie mifano ya watu wanafanya fanya vipi kazi na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, that's nice bwana. Anyway, message ni moja tu kwa mshikaji wetu ABBEH, anakuambia dream big, au sio bwana? Bana, pambana mshikaji wangu ili uweze kufika hatua ambayo pia mshikaji wetu ABBEH leo anasimama na studio yake mpya.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.